Kuna mwanamume mmoja alimkuta, kamuoa mtoto wa watu, watoto wenyewe hawa mabinti wa kisasa. Mabinti wa zamani ilikuwa kabla hajakwenda kwa mumewe, tangu mdogo mama yule anamlea binti yake kwa mustakbala wa yule binti, anamfundisha kila kitu, namna gani ya kupanga nyumba, namna gani, lakini bila yeye mwenyewe yule binti kufanyaje, kujua kwamba anaandaliwa kwa ajili ya nyumba yake. Wazee wetu walikuwa mahodari, mpaka akiingia kwa mume ni mke kweli kweli, wajibu wake anaujua. Kuna mtu alimuoa huyu wa kisasa, na yeye kwa bahati nzuri ni wa mume wa kisasa na mke kwa bahati mbaya au ndo nzuri, kwa sababu ya ule ufeki ule ushamili baina yao, mke yule hajui kupika. Huyu bwana anapenda kula, na kwa sababu ufeki hajui kwamba jukumu la kupika si la mke, ni lake yeye. Basi kila siku kila siku. Lakini kwa bahati nzuri aliwahi kupita msikitini kama hivi siku moja, akasikia kisa kama hii hadithi niloisema hapa, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu humpenda mmoja wenu pindi akilifanya jambo alifanya kwa uzuri kabisa. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Na kwa vile wao kule wana umoja umoja wao wa mambo ya dini, yule mwanamke amira na yeye ni nani? Amiri. Basi akamwandikia hadithi, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akilifanya jambo alifanya vizuri kabisa. Akainjunga, akaiandika kwa herufi kubwa na shikli, kisha akaenda kuibandika jikoni. Yule mwanamke kuingia jikoni akakuta hadithi ile kama bango, Mungu anapenda mmoja wenu akilifanya jambo alifanye vizuri kabisa. Mwanamke akajua, nimepigwa kigongo hichi, hili ni fumbo, maana yake mimi sijui kupika. Basi akupata tabu, kaibandua ile ile tabu, akaenda nayo mpaka chumbani, akaiweka kitandani juu. Ndio ushaekewa wewe sasa. Unajua maana yake? Mimi sijui kupika, wewe hujui, wote hamjui kupika. Mswalie Mtume Muhammad. Ilikuwa kazi ndogo tu, haina haja kuandikiana hadithi. Kuna njia nyingi za kumfanya mkeo akupikie chakula hicho ulichokuwa ukila kwenu. Mpeleke kwa shangazi zako kama wapo, mpeleke kwa dada zako. Huna dada, hata madada wa khiari wa kabila lenu, kwamba sisi kwetu tunakula matoke, huyu hajui kupika, dada mfundishe kupika matoke huyu. Kwetu sisi tunakula bada, mimi napenda mke wangu, nimekuletea dada yangu, mfundishe huyu na nitakulipa. Sio unataka kakako ninenepe kwa kula mabada. Hakufanya hilo. Kama hilo hawezi, siku hizi kuna mashule ya kufundisha kupika, lakini yeye kwa sababu hikma ile ana, na yeye ndo amira tena, amiri sijui, akaandika hadithi ya muda yake hapa kumfundisha Uislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutkinahu. Sadaqa Rasulullah. Akainyoosha vizuri, akaitafutia gundi, akaibandika. Mama yule kurudi kaiona, mambo ndo haya, kumbe mimi sijui kupika, na yeye kuna jambo aliwezi huyu. Akaibandua taratibu, naye akaenda kuinyosha kitandani hapa hapa kwenye mtu hapa, maana yake anaisoma. Basi alikuwa anaisoma usiku kucha.